Tulizungumza naye akasema kwamba wewe ni moja kati ya watu ambaye sometimes namkumbukaga sana marehemu Steven Charles Kanumba. Anasema kwamba anko angekwepo basi kuna kitu kingekuwa sawa. Pengine kwamba ungetusimulia nini hasa ambacho unakutana nacho wakati ambapo unamkumbukaga marehemu Steven Charles Kanumba.
Niwasimulie nini samani?
Mama alikuja, tukapiga naye interview, akasema kwamba sometimes huwaga namkumbuka sana Steven Charles Kanumba. Kuna vitu ambavyo unasema kabisa anko angekwepo vingekaa sawa hivi vitu. Pengine kwamba ungetuambia huwaga unapitia nyakati gani haswa ambapo unamkumbuka marehemu Steve Charles Kanumba.
Obviously ni maumivu ambayo hayawezi kuisha, lakini ni kazi ya Mungu ambayo inabidi tuiheshimu. Lakini kikubwa ni kwamba unashukuru kwa kila kitu, kwa kuwepo kwake na kwa kuto kuwepo kwake pia. Yeah.
Okay, mama alisema pia kwamba anashukuru sana mchango wa Kanumba katika maisha yako ya filamu. Amekutoa sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Hata kuna baadhi ya ndugu zako hawajafikia ile level ambayo sasa hivi unayo wewe Patrick. Pengine kwa shukrani ambazo unazo kwa marehemu Steve Charles Kanumba, utakumbuka kwa kitu gani haswa ambacho alikufanyia katika Bongo Movie, katika tasnia yako?
Kiukweli kabisa kila kitu ambacho amekifanya kwenye tasnia ni kitu kikubwa na cha kukumbukwa sana. Umeona? Kwa hiyo mimi kiukweli nakumbuka kila kitu kwa sababu alijitahidi kwa nafasi yake kinoma noma. Yeah.
Hii moment kama hizi haikurudishi katika machungu?
Naambiwa tayari mwakilishi wa familia amekwisha kufika. Tafadhali sana basi tuweza kukaribia hapa.
Zinanirudisha of course, lakini pia unakumbuka kila kitu kina kheri ndani yake.
Nashukuru pia kwa ndugu zangu mbalimbali ambao mpo ndani, asanteni kwa kufika.
Kwa hiyo unashukuru Mungu na unamuombea marehemu, basi inatosha.
Bwana Nazara pale mbele safi, asante kwa kuja, asante kwa
Yeah.
Wewe pamoja na Jennifer mmeweza kushawishi sana vijana hasa kuweza kuingia katika sanaa, kitu ambacho kilikuwa kigumu sana kwa wazazi kuweza kuwakubali vijana wao waweze kuingia katika sanaa, lakini baada ya kuweza kuona generation yenu nyinyi ikawa ni rahisi sana kuweza kuwaruhusu baadhi ya watoto wao.
meza kuu pia kwa kuitikia wito. Zoezi linalofuata kama vile tulivyosema ni mkono wa mama, mkono wa mama. Sasa mkono mtupu haulambwi, huu mkono kuja na jambo, huu mkono kuja na jambo.
Pengine kwamba kwa hii tunaiona kwa Patrick pamoja na Jennifer, nini ambacho ningependa kuwashauri wazazi haswa kwa vijana wao ambao wanakuwa na vipaji?
Karibu sana meza kuu, karibu karibu Mheshimiwa Angela Kairuki, ilikuwa ni vizuri leo kuwa pamoja nawe kwa muda mrefu sana.
Kwanza wazazi wa support watoto, wa support kwa njia ambayo
Karibu. Naam,
wanasema njia ambayo inatakikana, njia ambayo ni nzuri.
tafadhali sana, naomba sasa hivi tuanze na familia ya Maunda Zorro.
Wa support, wafundishe, wa discipline vizuri, na watoto pia waheshimu mchango wa wazazi kwenye support ambao wazazi watakuwa wanaonyesha.
Naambiwa watoto wapo. Tafadhali sana viongozi ambao mpo chini nanyi pia. Kuna utaratibu eh? Sawa. Tafadhali sana familia ya Maunda Zorro, naambiwa kwa viongozi pia kuna utaratibu wa kwenda kutoa hizo zawadi hapa.
Watulize vichwa, wakubali kwenda taratibu, wasiharakie vitu kabisa. Yeah, ni hayo tu mimi naona.
Ndio.
Kuna mdau mmoja anasema kwamba jinsi ambavyo sasa hivi Patrick yupo na marehemu angekuwepo, basi naamini kwamba Patrick angekuwa ni kijana ambaye kavuka zaidi international. Hii kweli ushaikutana nayo?
Hiyo sio kutana nayo.
Na je, kama unakutana nayo inakuwaje hapo? Utamjibu vipi mtu kama wewe anakuuliza swali kama hilo?
Ni sawa. Unaheshimu mawazo ya mtu. Kwa sababu yeye maana yake hapo nikamheshimu Kanumba kwamba alikuwa na uwezo wa kunifanya mimi nifikie huko, ni kitu kizuri, na uzuri ni kwamba amenifikiria kwa mazuri, kwa hiyo ni sawa kabisa. Yeah.
Lakini kuna kitu ambacho kinapungua sana katika hii tasnia, haswa wewe kwako wewe.
Haya, ndio nipige picha tafadhali mheshimiwa.
Kuna?
Kuna kitu ambacho kinapungua chochote?
Hii ni familia ya mmoja kati ya mabinti ambao
Amna, nashukuru kwa kila kitu. Yeah.
Kila kitu kipo sawa.
walifanya vizuri kwenye Bongo Flava,
Kila kitu, yeah.
Tasnia tunaona sasa hivi inakuwa, tunaona watu waigizaji wapya wanakuja siku hadi siku.
Maunda Zorro. Mungu ailaze roho yake mahali pema inshallah.
Pengine kwamba sasa hivi industry inavyoenda hasa Bongo Movie na kipindi kile, nini ambacho unaona kimeongezeka sasa hivi?
Asante. Familia inayofuata,
Ubora wa kazi kuanzia kwenye picha, cinematography, sound, ubunifu umezidi. Unajua dunia inakuwa, so hata ufanisi wa kazi pia unakuwa, na watu wanajitahidi, watu wanapata exposure. Tumeona juzi watu wameenda Korea, wanajifunza vitu, wanarudi, yani vitu vinakuwa, yeah.
tafadhali sana Mama Ngwea. Watu wengi wana hamu ya kukuona, wamekumisi.
Vitu vinakuwa na Patrick naye azidi kukua.
Sahihi kabisa.
Okay, kuna kitu ambacho huaga na kiwazaga kwamba Patrick ana mrefu sana katika Bongo Movie.
Jamani, mama yetu ndio huyo. Wale watu wa Hip TV hapo mpo?
Pengine kwamba
Ala?
Mama yetu bwana, asanteni.
ana muda mrefu sana katika masuala ya Bongo Movie.
Karibu sana mama.
Yeah, pengine kwamba siku Patrick aje kuandaa project yake, yani amedirect mwenyewe.
Wakati wa familia nyingine zijipange.
Hii ushai kuwaza akilini?
Yeah, nishafanya hivyo.
Muda ukifika mtaiona. Yeah.
Ya,
Sija direct.
Jamani, kumbushana kwamba tukio hili
kuna kazi mpya
Yeah.
liko live kupitia platform
ambao Patrick kaiongoza
Sija direct, nimeproduce.
mbalimbali.
au umeproduce
Unaweza kufuatilia matangazo haya
Yeah.
na story umeandika mwenyewe.
kupitia Clouds Media Group,
Story yangu ya.
Okay.
Yeah.
lakini pia unaweza ukafuatilia kupitia TVE,
Kwa kudokeza, inahusu masuala ya kimapenzi, ugumu wa maisha
tupo live.
Hiyo inahusu kila kitu.
Hizi ni picha za ukumbusho zinapigwa
Eh?
Inahusu kila kitu hiyo.
hapa
Inahusu kila kitu.
Kila kitu. Mtaiona very soon.
Jennifer naye yupo?
Hapana.
Mbona singekuwa Jennifer?
Yupo project nyingine.
Kwa project nyingine Jennifer yupo.
Yeah.
nzuri.
Ambao pia itarudisha kitambo.
Hapana. Kitu tofauti kabisa.
Tofauti kabisa.
Yeah.
Kwani msingeti kama kipindi kile anakutishatisha Jennifer?
Tushavuka huko. Sasa kila siku mtu na manati kweli?
Au unamuogopa?
Hapana.
Okay, thank you for your time, bro.
Nashukuru mwanangu.
I like it.